Movie inafunguka na binti anauza matunda anaitwa Ino. Anasema, wanasema hakuna kitu kinachobadilika kamwe, kwamba kila njia huishia kuwarudisha watu kwenye nyuso zao zile zile, hadithi zile zile, na mwisho ni ule ule tu. Lakini kuna siku ambazo mabadiliko huja kimya kimya, bila onyo, bila ruhusa, katikati ya mvua. Sasa hiki kijiji kinaongozwa na mwenyekiti anaitwa Jeffrey, mwenyekiti ambaye hakuwepo hapa kijijini kwa muda mrefu sana. Hatimaye amewasili rasmi na familia yake mazee. Sasa huyu mchizi anaitwa Mina, ni mtoto wa mwenyekiti. Wakati wanaingia hapa kijijini, Eno aliwaona mazee. Kwa hiyo akatoa taarifa kwa kila mwanakijiji kuwa mwenyekiti amekuja na wanakijiji wanampenda kinoma mwenyekiti wao. Yote kwa sababu amewaahidi mengi mazuri ikiwemo kuwasomesha watoto wao. Sasa huyu bibi hapa anaitwa Ana, anaishi na mamake wa kambo anaitwa Anita. Huwa anampelekesha kinoma yani. Anita naye aliposikia mwenyekiti amekuja alifurahi kishenzi. Kwa hiyo akaungana na wanakijiji wengine kwenda kwa mwenyekiti wao mazee. Sasa Ana naye akaacha kazi akaungana na Eno kwenda kwa mwenyekiti. Noma sana mazee. Sasa mwenyekiti amekuja na familia yake kamili, mke wake Madam Hida pamoja na kijana wake Mina. Walipofika hapa wakapokelewa na wafanyakazi wa hapa ndani. Basi vibe lilikuwa kubwa mno. Wakati Madam Hida anatoa maelekezo kwa Mabel, akasikia kelele nyingi kinoma za watu getini. Kinaendelea nini huko nje? Wanakijiji wamefurahishwa sana na ujio wa mwenyekiti wao. Kwa hiyo ndio maana wanapiga kelele. Pale pale Mina akatoka kitaulo tu. Mama akapambana kumziba Mabel asione na nini, lakini Mina anadai kuwa maji ya moto hayapo. Haikuchukua muda sana mwenyekiti akatoka na foka kinoma yani. Hiki nini? Unatokaje bila nguo? Nenda kavae huko. Wazee wa kijiji wanakuja hapa. Sijali kuhusu wazee wa kijiji mimi, namjali mwanangu tu. Safari ilikuwa ngumu na njia ni mbaya mno. Mama anamdekeza kinoma mwanae. Upande wa pili huku kuna hii familia inahamia hapa kijijini. Huyu mzee anaitwa Sami, ana watoto wawili wa kike, Uzi pamoja na Blessing. Kama haitoshi, Sami anaishi na mke wake anaitwa Lilian. Mchizi anawapenda kinoma watoto wake na sio mke wake mazee. Muda wote anamfokea fokea tu. Sasa wanakijiji walikaa muda mrefu sana hapa getini kwa mwenyekiti, wanamsubiri aje awaone, lakini mwenyekiti hakuwa na dalili za kutoka mazee. Hata hivyo hakuna aliyekuwa tayari kuondoka bila kumuona mwenyekiti wao. Pale pale akawa amefika Anita, akampa mkora mzito Hana na nini, kisha akamtimua unaambiwa. Sasa Anita akasema, Eno, nimekuvumilia sana, usinijaribu. Mama naye akadakia, wewe ni mjinga nini? Una shida gani kwani? Anita alikuwa anacheka tu. Usije kujaribu hata siku moja kuongea na mjukuu wangu hivyo. Naomba unisikilize mzee, mimi nina shida na Eno, usije kunifia hapa. Nisikilize, usije kujaribu kuongea na binti yangu hivyo tena, la sivyo nitakuvunja vunja wewe. Yaani mshukuru Mungu wewe ni mzee, la sivyo. Pale pale mama mwingine akaingilia mazee, akaingia kuicheza hii ngoma. Anita aliwavuruga kinoma hao wazee, alikuwa anatamba yeye tu. Sasa vurugu zilichukua muda mrefu sana. Anita alikuwa anapambana ile ambayo naambiwa. Haikuchukua muda sana, Madam Hida akatoka yuko na Mabel. Kinaendelea nini hapa? Leo ni siku ya kwanza mwenyekiti amefika hapa kijijini. Mpo hapa mnapiga makelele tu. Hivi ndo mnamkaribisha? Anita akauliza, unanikumbuka? Tulisoma wote shule moja, nilikuwa nakubebea begi lako. Nilikuwa rafiki yako kabisa. Mabel akaingilia. Ujinga gani huu? Hebu angalia hawa maskini wanapigana getini kwa mwenyekiti. Nyie watu hamna heshima kabisa eh? Mama akaomba msamaha kwa niaba ya watu wote hapa na nini. Hida akawafukuza wote waondoke. Watu wanamtaka mwenyekiti wao tu, hawaondoki kwenda sehemu yoyote ile. Pale pale mwenyekiti akafika mazee, watu wote wakaanza kumshangilia yeye tu. Hida naye akajifanya na moyo mzuri na nini, lakini ukweli ni kwamba hapendi kinoma watu maskini. Jeffrey alichokifanya akawakaribisha waingie ndani wale, wanywe na waenjoy pamoja. Mchizi anawapenda kinoma wanakijiji mazee. Hiki kitu kinamkera kinoma Hida. Yeye hapendi watu. Noma sana yeye. Sasa Anita ameolewa na babake Hana ambaye amelala kitandani kwa muda mrefu sana hajitambui. Kwa hiyo mzee anafanyiwa kila kitu hapa kitandani. Hiki kitu Anita hakipendi kinoma. Kwa hiyo mzee akijichafua tu, Anita yupo tayari kumsafisha mume wake na nini, lazima amwite Hana ili aje kupambana na baba yake. Sasa Hana anapambana sana kwa ajili ya familia yake, anafanya kazi zote za nyumbani wakati Anita anakula bata tu. Hadi hapa Hana na Eno wana imani kubwa sana kwa mwenyekiti, maana amewaahidi kuwasomesha hadi chuo na nini. Kwa hiyo ujio wa mwenyekiti hapa wanauona kama mwanga kwao mazee. Sasa kutokana na ubizi wa kazi leo, Lilian akapika chakula ambacho Uzi na Blessing hawakukipenda kabisa, walifoka kishenzi unaambiwa. Lilian alipambana sana kujieleza, lakini hakuna aliyekuwa anamuelewa mazee. Mzee naye alipofika akitazama kile chakula akachoka unaambiwa. Mzee akasema, nisikilize, nataka utoe hiki chakula chako ukawatengezee chakula kizuri wanangu, sawa? Yaani mzee hajawahi kabisa kwa upande wa mke wake hata siku moja. Mzee anawapenda kishenzi watoto wake. Kama haitoshi akawachapa na pesa kama fidia kilichotokea na nini. Noma sana mazee. Sasa huyu mama na mtoto wake wa kiume anaitwa Mascot. Mama anampenda kinoma, kwa hiyo mchizi akitaka pesa tu lazima ampe. Sasa mama kitu ambacho hakitaki ni mwanaye aingie kwenye ujambazi. Noma sana hiyo. Sasa Mascot hampendi kinoma Ino. Anahisi ujio wake hapa ndio umesababisha mama yake asimpe pesa na nini, kisa anamtunzia yeye kwa ajili ya kusoma shule. Mama anapambana sana mjukuu wake asome ili afanikiwe na nini, hataki kabisa ishie hapa kijijini kama wengine tu. Anaamini yeye na wakisoma maisha yake yatabadilika. Lakini swala la Mascot linamtesa sana mama. Hadi hapa hawezi kumpa pesa ambayo ni kwa ajili ya ada ya Eno. Kama atampa pesa kwa sasa, anaamini kabisa mchizi ataenda kufanya kazi.
Sasa Madamu Ida anataka kufanya kazi kwenye ofisi ya kijiji, ofisi ambayo mwenyekiti anafanya kazi. Madamu Ida anasema anataka kufanya kazi kwenye hiyo ofisi kwa sababu anapenda kusaidia watu. Mchizi akamkubalia afanye kazi kwenye hiyo ofisi na nini, basi alifurahi kinoma yani. Sasa Anita kwa sasa anajilaumu kinoma kwa nini alikubali kuolewa na huyu mzee. Maisha yake anayaona magumu kishenzi na nini, maana kipindi hicho alikataaga kuolewa na vijana wazuri tu, akachagua kuolewa na mzee. Wakati Anita anawaza, akaja Hana. Anasema baba yake amebadilika rangi. Kwa hiyo mimi ni daktari au nina pesa za kumtibia? Labda nikuuze wewe. Hana akaona hapa hakuna msaada, ikabidi arudi ndani kwa baba yake na nini. Sasa wazo la kumuuza Hana akalipenda kinoma Anita, kapata wazo mazee. Noma sana hiyo unaambiwa. Kweli bana, Anita alipata mzee mwenye pesa zake hapa kijijini na nini, kwa hiyo akawa anamlazimisha Hana akubali kuolewa na mzee. Lakini Hana hakutaka kabisa kuolewa na mzee wa miaka 70 huko. Anita akasema chifu ameahidi ukikubali akuoe atampeleka babako mjini kwenye hospitali kubwa akatibiwe. Licha ya Hana kumsisitiza kwa machozi kuwa hataki kuolewa, lakini msimamo wa Anita ni ule ule, lazima aolewe. Noma sana hii. Mina na mshikaji wake wa karibu sana anaitwa Lota. Mchizi aliposikia wamehamia hapa, mwana naye akaja kula bata kidogo mazee. Vibe lilikuwa kubwa mno naambiwa. Sasa Lilian akiwa njiani akakutana na Eno anauza matunda. Lakini alipomuona tu akakumbuka kipindi anahangaika kuuza matunda na yeye na nini, mateso aliyokuwa anayapitia, noma sana mazee. Mshangao wa Lilian ukamshangaza kinoma Eno. Lakini Lilian ikabidi anunue tu matunda na nini, kisha akamtaka kama vipi baadaye amletee nyumbani pia. Akampa maelekezo anapoishi na nini. Eno naye akawa amepajua. Basi bana Lilian akachukua ndizi zake pale na nini, kisha Eno akawa amesepa. Lilian alikuwa anawaza kinoma yani. Kweli bana, baada ya muda Eno akaleta alichoagizwa na Lilian. Lilian alishukuru kinoma, kisha akampa na biskuti mazee. Lilian akauliza, nadhani umesoma marketing maana uko vizuri sana. Hapana, sijaanza hata shule bado. Kwa nini? Bado tunatunza pesa, lakini habari njema ni kuwa mwenyekiti ametuahidi kutusomesha vijana wote kwenye hii jamii. Lakini Lilian kuna kitu alikuwa anakiwaza kwenye akili yake, sijui ni nini mazee, lakini kinaitesa sana akili yake. Hiki kitu Eno pia alikiona mazee, lakini hakujali sana. Lilian akampa pesa yake bibie pale na nini. Sasa wakati Eno anataka kusepa, akakutana na Blessing yuko na Ozi, akawasalimia, lakini madogo hakutaka shobo kabisa, wakampokonya na ile biskuti. Yani wanadharau ile mbaya mazee. Umeiba hii si ndio? Hapana, nimempa mimi, mrudishie. Kwa nini nifanye hivyo? Umenunua hii, umenunua hii na pesa yako, umenunulia pesa baba yetu, hauna kazi. Yani ikabidi asepe tu, maana dharau ndo kitu ambacho hakipendi kabisa. Na hataki ugomvi. Sasa Hana hadi hapa hajui akimbilie wapi mazee, maana hataki kuolewa na chifu, muda wote akawa ni mtu wa kulia tu. Eno akamshauri akimbilie kwa ndugu zake upande wa mama yake na nini, lakini ndo vile tena na wao washamkataaga kitambo mno. Basi bana, upande wa pili huku Madam Hilda ameshajiandaa tayari kabisa kwenda kuanza majukumu yake mapya kwenye ofisi ya kijiji. Huyu madam anapenda show off kishenzian. Hiki kitu mume wake ndo akipendi kinoma. Anatamani mke wake avae kawaida tu, hasa akienda kufanya kazi kwenye ofisi ya kijiji. Kama haitoshi, Madam Hilda ameandaa vitu ili akairekebisha ofisi ya kijiji mazee. Lakini Jeffrey akagoma, akasema wanatakiwa watengeneze ofisi ambayo kila mtu ataona anaweza kuwafikia. Yani kila mtu anaweza kuingia humo ndani. Jeffrey hataki kabisa kujiinua licha kuwa ana mali nyingi kinoma yani. Anapenda kuishi maisha ambayo kila mwanakijiji atahisi ni mwenzake, lakini hiki kitu Hilda ndo akipendi kabisa. Sasa leo Lota na Mina walikuwa misele mazee, lakini bahati mbaya ni kwamba wakapotea hapa kijijini. Wakati wanashauriana, akapita Hana yupo na Eno, ikabidi washikaji wawaulize kwa sababu Lota ni mtu wa wanawake sana, akaenda yeye kuongea nao. Lota alipofika, baada ya kuuliza alichowaitia, akaanza kuwatongoza, akasema mimi na rafiki yangu ni wageni hapa, natamani tutoke na nyie, tuna pesa nyingi sana za kutumia. Aliposema pesa tu akaamsha mashetani ya Hana. Una kichaa wewe, ni mjinga eh? Unaongeaje na mimi hivyo? Vurugu kubwa mno likatokea hapa mtu wangu. Hana ugomvi ndo kitu ambacho anakipenda kuliko kitu chochote kile, na haogopi mtu yoyote yule. Amemind kinoma yani. Kwani umemwambia wanajiuza eh? Hadi anatamka pesa hapa. Noma sana mazee. Leo Maskoti ameiba kibuyu cha mamake ambacho huwa anatunzia pesa kwa ajili ya Eno kwenda shule na nini. Eno alipambana sana kumzuia lakini hakuweza mazee. Mchizi akawa ametembea na kibubu. Baada ya muda kupita mama akawa amerudi. Eno alilalamika kinoma, Maskoti kaondoka na pesa zote na nini. Mama akacheka kishenzi yani. Kumbe mama alipeleka pesa zote benki na kwenye kibubu ameweka makaratasi tu. Kwa hiyo mchizi ameiba karatasi anajua ni pesa. Kweli bana, Maskoti alipofungua kibubu akakutana na makaratasi kibao tu, washikaji zake walilaumu kishenzi yani. Maskoti hapa alipo anadaiwa 20,000 hivi na washikaji, kwa hiyo akaahidi lazima apambane ili apate hiyo pesa warudishie. Wahuni wakampa dili afanye sasa, na akilifanikisha hili watamsamehe deni lao na atakuwa mshikaji wao kabisa. Maskoti akasema atafanya vizuri mno. Dili gani hilo? Na sisi hatujui. Noma sana hii. Sasa kinachomtesa Lilian ni kuwa hajampatia mtoto Sami, ni miaka 20 sasa imepita tangu ameoana, lakini Lilian hajawahi hata kupata mimba ya bahati mbaya. Kwa hiyo siku zote anapewa maneno ya kejeli na Sami, anaumia kishenzi yani.
Leo Sami anaenda na familia yake nyumbani kwa mwenyekiti. Alivyoona mavazi ya Lilian tu alilaumu kinoma, na wapeleka nyumbani kwa mwenyekiti, ndio uvaaji gani huo? Siko sawa, ndio jiweke sawa sasa. Pale pale Lilian akazimia mazee. Baada ya muda kupita, madaktari wakasema atakuwa sawa na nini, kwa hiyo safari ya kwenda kwa mwenyekiti ikaanza upya. Noma sana hii. Washikaji walipofika nyumbani kwa mwenyekiti wakapokelewa na bouncer Mabel. Hebu cheki taizi lake sasa. Akasema mwenyekiti hayupo. Haya, tutasubiri. Mtapoteza muda wenu tu, maana yuko bize sana. Staili ya Mabel kila mmoja akawa haielewi. Amekaa kama kiroboti cha mchongo hivi na nini, hajali wana nini. Yuko vile vile. Haikuchukua muda sana, Mina na Rota wakatoka. Utambulisho ukawa mwingi mno na nini, salamu za kutosha tu. Kwa namna ambavyo namtazama Ozi ni kama anataka kujipakulia minyama hivi. Lota na Mina washikaji wakasepa. Noma sana unaambiwa. Sasa Sami na familia yake walikaa kwa muda mrefu sana nyumbani kwa mwenyekiti hadi wakaamua waondoke tu, lakini kabla hawajapanda ndinga mwenyekiti akawa amerudi. Kumbe Sami anafahamiana vizuri sana na familia ya mwenyekiti. Sami akawatambulisha watoto wake pale na nini, lakini pia kama haitoshi akamtambulisha na mke wake kipenzi Lilian. Yani kwenye macho ya watu huwa anamtambulisha Lilian kama mke wake kipenzi yani. Lakini mwenyekiti na Lilian ni kama kuna kitu kati yao hivi, kama wanafahamiana hivi. Noma sana unaambiwa. Wakati huo huo Mascot akavamia kwenye nyumba ya mwenyekiti. Mchizi anaingia kwa siri ya ise. Sami akashangaa, mnafahamiana kwani? Heida akasema hapana, nimeshangaa ni mke wako tu huyu. Ndiyo, ni mke wangu huyu. Mwenyekiti akamwaga Sami anasepa na nini, maana na kikao na wazee wa kijiji baadaye. Mwenyekiti akamtaka Sami atafute muda wakae wazungumze vizuri kabisa. Upande wa pili kwa Mascot akafanikiwa kuingia chumbani kwa Mina. Mwana akapekua kila mahali. Mwisho akaibuka kwenye drawer ya saa za gharama mno. Mchizi akachomoka na moja unaambiwa. Bahati mbaya akafumaniwa na Mina. Hey! Vurugu lilikuwa kubwa mno, lakini Mascot akafanikiwa kuchoropoka. Alikimbia kishenzi unaambiwa. Mina akaanza kupiga kelele za mwizi na nini, akakutana na wazee wake hapa sebuleni, akasema kuna mtu amemwona chumbani hamjui. Hey, ameingia tu ghafla. Mascot mbio ndo kitu kilichomuokoa. Mina alimkimbiza lakini hakumpata mchizi. Noma sana unaambiwa. Huyu ndo mzamba anataka kumoa Hana. Anita anachokitaka ni pesa tu, hana kingine cha maana tena. Noma sana ise. Mzee kwa sababu anamjua vizuri Anita, akampa na mkwanja wa maana ili amkandamizie jambo lake na nini. Anita alipagawa unaambiwa. Kama haitoshi, mzee akasema akifanikiwa tu kumoa Hana, atabadilisha maisha yake na ataijenga hii nyumba upya. Yaani Anita kusikia hivyo tu, anapagawa kishenzi. Baada ya muda Hana akarudi nyumbani, akamkuta mzee anamsubiri mazee. Huyu mzee ndo anataka kumuoa. Hana, njoo msalimie mume wako. Hana akamsalimia kwa mbali tu, hataki kabisa hata kumsogelea. Chifu anachokitaka kama vipi jambo lake la ndoa lifanyike mapema sana. Hiki kitu kinamtesa kinoma Hana, maana hataki kabisa kuolewa na chifu. Noma sana ise. Hana kwa sasa anachokitaka ni kutafuta namna ya kutoroka hapa kijijini, maana hataki kabisa kuolewa na yule mzee. Sasa Eno akamkuta Hana anamsubiri Bobo ili atoroke, lakini Eno akaona kabisa huko anakoelekea napo sipo. Yani achukuliwe na Bobo ili atoroshwe. Hii nalo sio sawa. Noma sana ise. Eno akauliza, vipi yule director wako wa muziki? Yupi? Nilimpa pesa zangu zote na muziki alipoweka kwenye platform zake zote hajanipa hata 100. Eno akashangaa, hajakupa? Hapa Hana akatumia pesa zake nyingi kinoma, lakini hajapata chochote kutoka kwenye muziki wake mazee. Eno ikabidi amsaidie rafiki yake sasa. Noma sana unaambiwa. Sasa Lota ni mshikaji ambaye anapambana sana kwenye mziki. Muda wote akili yake inawaza mashairi tu. Kama haitoshi, akasema lazima amtafute Hana na akimpata lazima aombe radhi mbele za watu. Yeye lazima aombe msamaha hadharani. Noma sana hii. Sasa Mascot akiwa njiani akakutana na masela wanaomdai mazee. Hey, hadi hapa hana pa kukimbilia, amebananishwa vibaya mno. Mascot baada ya kwenda kuiba hakupeleka chochote kwa masela. Kwa hiyo akasema aliingia na hakuona kitu na kidogo akamatwe. Wahuni hawamwamini kabisa mazee. Simba akasema kama akijua amemdanganya, sio yeye tu atakayeteseka, mama yake pamoja na Eno wote watateseka. Masela ikabidi watembee. Noma sana ise. Masela waliposepa mwana akatamba kishenzi, yani yeye ndo mascot na nini, hawezi kutoa kirahisi kitu alichokipambania mwenyewe, ana nguvu anaweza kupambana nao. Noma sana ise. Lakini hizi nguvu mbona kuzionyesha wakati masela wapo? Amesubiri waondoke ndo aanze kutamba. Sasa Eno na Hana wakaja ofisi ya kijiji kuuliza kama majina yao yapo kwenye orodha ya watu ambao watalipiwa ada ise, lakini wakamkuta Madamu Hida anajeuri kishenzi yani. Madamu akasema, kumbe nyie ni wajinga na mna nguvu ya kuniangalia machoni na kuongea na mimi kabisa, mbona mko kimya? Nyie wote ni wajinga. Madam, sisi sio wajinga, tuna cheti cha sekondari. Hida akashangaa, sekondari na mmesimama mbele ya dokta kabisa mnaongea na mimi? Eno akasema, mama, kama tabia yangu siku ile haikuwa nzuri, samahani. Kama unajiamini kabisa. Hana akadakia, mama, sisi ni watoto wa hiki kijiji, hauwezi kuongea na sisi unavyotaka. Madam akawaangalia kisha kawafukuza ofisini kwake. Basi tupe taarifa kuhusu scholarship. Madam akawafukuza ofisini kwake. Hana unyonge ndo kitu hapendi kabisa. Madam umezidi. Haya, hii ndo nyaraka, kwa hiyo wote hamna sifa. Mama, hauwezi kutuondoa Kirahisi. Naweza na nimefanya hivyo, kwa hiyo ondokeni hapa. Mama, hauwezi kufanya hivyo, tumekuja kuuliza tu. Alafu wakati anawafukuza akaingia Lota na Mina, wakawajua bana, si walileta zogo siku ile njiani. Mama akasema wanataka kunipiga ofisini kwangu, hawa wasichana wanataka kunipiga. Mina naye akawafukuza hapa, lakini mabinti wakakaza hawaondoki mazee. Mina akataka kukiamsha pale na nini pale pale, mwenyekiti akaingia. Kuna nini hapa? Tumekuja kuulizia scholarship, hataki kutujibu huyu. Jeffrey akashangaa kinoma. Mina akasema walitaka kumpiga mama, mzee akamkataza. Kisha mwenyekiti akaomba mabinti akazungumze nao nje mazee. Noma sana hii. Sasa mwenyekiti aliwapa maelezo mazuri sana ambayo yaliwaridhisha kabisa wote ise. Sasa Hana huwa hawezi kabisa kufunga, akamshtakia hadi mke wa mwenyekiti. Noma sana unaambiwa. Mwenyekiti aliporudi ofisini akawafukuza Mina na Lota, lengo lake azungumze na Hida tu. Mina si akaingilia, lakini Jeffrey alikuwa mkali kishenzi unaambiwa, kidogo amzabue mwanaye, lakini mama akaingilia kati. Huku Lilian ana mawazo kinomu naambiwa, aliamshwa kinoma na Blessing pamoja na Ozi, lakini alikuwa asikii. Aliposhtuka akaomba funguo za gari na nini. Lilian akasema gari analitumia baadaye, lakini mabinti wakalazimisha. Kwa hiyo akachukua funguo kisha akawa amesepa. Sasa Lilian ikabidi aende tu sokoni hivyo hivyo kwa mguu na nini, hatari sana isee. Akiwa njiani Hana na Eno wakamuona, ikabidi wamsalimie na nini na kumsaidia kubeba mzigo, lakini Hana akalazimisha amsaidie kubeba mzigo kwa pesa na nini, lakini Eno alikuwa anataka kubeba bure kabisa. Lilian akasema atamlipa tu. Noma sana mazee. Kumbe Blessing na Ozi wamechukua gari wakaja kuwatafuta Mina na Lota, yani wamewafuata wanaume. Lakini washikaji walipofika hawakuwa na muda nao kabisa. Salamu kidogo kisha akapita kama hawajui. Mina na hasira kinomo naambiwa. Anaona kabisa mama yake anateswa na baba yake, anaona hata siku moja mzee hajawahi kumjali mama yake. Lota upande wake anawaza mademu ambao amewaacha sebleni pale. Mina akasema ukiingia penzini tu hata uwezo wa kufikiria utapungua. Kwa hiyo yeye na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Huku Hana na Eno walifika nyumbani kwa Lilian wakapewa juice na karanga fulani hivi. Sio zile karanga zenu ambazo zinajaza na nini na nini. Noma sana hizi. Hana anachokitaka kwa sasa ni pesa tu ili atoroke kwenye hiki kijiji akimbilie kijiji kingine. Maana akiendelea kubaki hapa ataolewa na yule mzee mazee. Pale pale wakaingia Ozi pamoja na Blessing. Hawa wanadharau kinoma yani. Hawa nguruwe wa kijiji wanafanya nini mezani kwetu? Nani kawapa haki ya kukaa kwenye meza ambayo malkia wa hii nyumba anakaa? Watu wakabeba vitu vyao waondoke mazee, lakini wakarudishwa waache vitu. Mnaenda wapi? Mnataka nani asafishe hapa? Hana akalibeba hili sasa. Tulitaka tutoe mkakataa. Ozi akarusha kofi lakini kadakwa. Leo amekutana na mkorofi mwenzake sasa. Hana hataki unyonge kabisa. Hatari sana hii. Pale pale Lilian akawa ametoka. Akauliza kuna nini hapa? Wewe ndo tatizo. Umetuletea hawa na kijiji wachafu. Tena ukawaambia wakae kwenye meza yetu. Baba akirudi nitamwambia. Sasa sehemu ya kwanza ya Once Upon a Village ikaishia hapo mtu wangu. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.